Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameweka jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa kituo cha kisasa cha mabasi katika eneo la Ngangamfumuni, Halmashauri ya Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Amesema mradi huo ni wa kimkakati kwani mkoa wa Kilimanjaro upo mpakani, hivyo uwepo wa kituo cha mabasi cha kisasa utatoa fursa kwa wakazi wa mkoa huo kufanya biashara kwa kuwa utapokea mabasi kutoka nchi za jirani ikiwemo Kenya.
Mradi ni wa kimkakati hasa. Mkoa wa Kilimanjaro uko mpakani na nchi jirani ya Kenya, na tunayo mahusiano mazuri kati ya Tanzania na Kenya. Kwenye mahusiano hayo na sisi tumeingiza fursa za kibiashara kati ya Tanzania na Kenya, lakini pia wanapokuja kufanya biashara huku wana njia mbili za kusafiri kuja hapa, njia ya barabara, lakini pia kwa ndege. Sasa kwenye barabara huku tumetenga vitu kadhaa vya kutoa fursa kwa Watanzania wana Kilimanjaro mkiwemo. Yako mabasi mengi yanatoka Nairobi. Kuna mabasi yale yawe na mahali pa kufikia. Hapa ndio kituo, na kituo hiki kwa michoro yake, hiki ni kituo cha kimataifa, ina ghorofa mbili pamoja na hii floor, lakini huku chini pia kote kutakuwa na shughuli mbalimbali. Hiki ni kituo cha mabasi chenye hadhi ya kitalii, kwa sababu mkoa wa Kilimanjaro ndio mkoa ambao pia unapokea watalii wengi nchini, wanakuja kupanda mlima wetu, wanataka kusafiri kesho kwenda mbuga za Arusha na Serengeti na maeneo mengine. Kwa lazima tuwe na hoteli inayofanana na wao, lakini pia na Watanzania wanataka kulala nao wako huru.
Pia Waziri Mkuu amesema sekta ya viwanda ina mchango mkubwa katika kukuza uchumi na kuondoa umaskini nchini pamoja na kuboresha maisha ya Watanzania. Amesema hayo baada ya kuzindua upanuzi wa kiwanda cha bia cha Serengeti tawi la Moshi mkoani Kilimanjaro.
Nyote mtakubaliana na mimi kwamba sekta ya viwanda inayo mchango mkubwa sana katika kukuza uchumi wa nchi yetu na kuboresha maisha ya Watanzania. Na duniani kote sekta hii imekuwa chimbuko la maendeleo ya haraka ya nchi mbalimbali na ndiyo mhimili mkuu wa kutegemewa na kuongeza thamani ya mali ghafi, kutoa ajira kwa wananchi, lakini kuongeza mapato ya serikali pamoja na fedha za kigeni. Lakini hata hivyo tunaongeza na kuboresha teknolojia kwenye maeneo kama haya ambayo leo nimeiona teknolojia mpya kabisa ya kisasa ya namna ya kuchenjua na kutengeneza, lakini pia kupaki, kuweka vizuri kile kinywaji kwenye vyupa vyenye ubora. Haya ndio malengo ya serikali yetu ambayo pia kwa sasa tunaendelea kuhamasisha Watanzania na yeyote kutoka nje kuja kuwekeza hapa ndani.